Hakika ambalo cha Yakobo walokanga Israeli, nasi Yakobo wa Mungu, nasi Israeli wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kila maagano ya kishirikina, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia wana wa Mungu, achia uchumi wao, achia baraka zao, achia fedha zao, achia mafanikio yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, ndiyo mashetani wameshika uchumi, ninawateketeza wote kwa jina la Yesu Kristo, ninawaharibu wote kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, moto Roho Mtakatifu, nawasha moto, nawasha moto, wa mashetani wanazuia uchumi wako, wanazuia uchumi wako vipande kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za madeni ninaziteketeza, roho zote za magonjwa ninaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za filisika ninaziteketeza, ninaziharibu laana zote na mikosi yote ninaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto wenye nguvu, kwa damu ya mwana-kondoo ninawashinda wenye wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, silaha zenu zote ninaziangamiza kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wa mtu huyo, achia baraka za mtu huyo, achia mafanikio ya mtu huyo, achia fedha, achia fedha, achia hela, achia nyumba, achia viwanja, achia mashamba, achia mifugo, achia afya kwa jina la Yesu Kristo. Achia masomo, achia biashara, achia kazi, achia elimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaharibu wenye mashetani, nye mashetani wote kitengo cha fedha, nye mashetani wote kitengo cha fedha. Achia fedha za mtu huyu zivae mwili, achia 10,000 ivae 10,000 hiyo, achia milioni 1, achia trilioni 1, achia bilioni 1, achia dola hizo, achia pesa hizo, achia paundi hizo, achia euro hizo, achia shilingi hizo, achia fedha hizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasambaratisha kila falme za kichawi, kila falme za kichawi, roho zote za chuma ulete, roho zote za chuma ulete, mlioweka kwenye biashara ya mtu huyo, mlioweka kwenye kazi ya mtu huyo, kwamba akipata fedha, fedha hiyo ikapitilize, magonjwa akaingie, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, yeye Bwana anatengua mashauri ya waovu, ninatengua mashauri yote kwa jina la Yesu Kristo, ninaangusha maneno yote, maana Biblia inasema semeni neno nalo litasimama, maneno yote kutoka kuzimu, kwamba tuone kama mtu huyu atafanikiwa, tuone kama mtu huyu atabarikiwa. Nasema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, huu muda ni muda sahihi, huu ni muda sahihi kabisa. Mungu akaumba mbingu na nchi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni jioni, asubuhi ya mtu huyo ninaita sasa asubuhi ya mafanikio, asubuhi ya mafanikio, asubuhi ya mafanikio, asubuhi ya fedha, asubuhi ya utajiri, asubuhi ya heshima, asubuhi ya mtu huyo ikaje sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mashetani mnashika asubuhi ya mtu huyo, mapambazuko ya mtu huyo, nasema achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani wa kuanga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Achia asubuhi ya mtu huyo, achia asubuhi yake, asubuhi ya utajiri, asubuhi ya baraka, asubuhi ya mema, asubuhi ya mazuri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapambazuko ya mtu huyo, kokote alipokuwa amefichwa, kokote alipokuwa amewekwa, ninatoka gizani kwa jina la Yesu Kristo. Maana watu wale watorobiwa na kutekwa, wamefichwa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hapana sema rudisha, wala hapana okoa, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu Eliya, ninasema rudisha, rudisha asubuhi ya mtu huyo, rudisha pambazuko ya mtu huyo, rudisha fedha za mtu huyo, rudisha mali za mtu huyo, rudisha uzima wa mtu huyo, rudisha amani za mtu huyo, rudisha amani, rudisha familia yake, rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema rudisha kwa mkono malaika mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo malaika anatoa wana Israeli Misri katika nchi ya utumwa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtoa mtu kwenye utumwa, ninamtoa mtu kwenye utumwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani, enyi wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuharibu enyi wote mlioshika riziki ya mtu huyo, achia riziki yake, achia riziki yake, achia mafanikio yake, achia baraka zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Maana imeandikwa, Bwana Mungu akasema na yule samaki, yule samaki akamtapika Yona pwani. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema na wewe ugonjwa, ninasema na wewe ugonjwa, mwache mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, roho zote za mafarakano ninasema na wewe, achia ndoa mtu huyo, achia biashara yake kwa jina la Yesu Kristo. Enye mashetani mmemfarakanisha mtu huyo na baraka zake na fedha zake na familia yake kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu roho zote za mafarakano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Uramushantoriboshinta riboshontoriboshoto. Kuna watu wapo uchumi wako umefarakanishwa nao. Uwezi ukashika kitu na kikakaa, uwezi ukashika fedha na zikakaa, uwezi ukashika mali na zikakaa. Mashetani wanachukua, wanasema wewe huna haki ya kujenga, wanasema huna haki ya kumiliki fedha, wanasema huna haki ya kujenga, wanasema huna haki ya kupata kazi. Ndio maana umesoma hujapata ajira. Kwa jina la Yesu Kristo, hii siku ya leo, hiyo mikono ya adui iliyokushika ninaikata kwa jina la Yesu, ninaifyeka kwa jina la Yesu, ninaifyeka kwa jina la Yesu. Enye mafahali wote wa kuleta magonjwa, wa kuleta mikosi, wa kuleta mabalaa, ninawachinja. Achia fedha zangu, achia mali zangu, achia utajiri wangu, achia heshima yangu, achia, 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 achia watu wangu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia taifa langu, achia Afrika yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka. Enye mashetani mnaiba mali ya Afrika, ninawasambaratisha wote kwa damu ya mwanakondoo, ninawaharibu wote enye majini, enye majini, enye mashetani, enye mashetani, enye majambazi wa kiroho, mnaiba mali, mnaiba baraka. Ninaachilia nguvu ya Mungu wa Eliya, moto wa Mungu wa Eliya, ninamwaga moto, ninamwaga moto mashariki, kaskazini, kusini na kati pia, kwa jina la Yesu Kristo. Kama mawe laini, mawe matano yalimwangusha Goliati na wakuu wake, kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga shabaha waliyeshika maisha mtu huyo. Hiyo aibu leo ninaiondoa kwenye maisha yako, hiyo aibu leo ninaiondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Aibu yoyote iliyokuwa imeandaliwa ninaiondoa, ninaiharibu, ninaisambaratisha. Hiyo aibu ya kukosa kazi, hiyo aibu ya kukosa wateja, hiyo aibu ya kutokujenga, hiyo aibu ya kutokumiliki fedha kwa jina la Yesu Kristo, hiyo aibu ya kutokuolewa, hiyo aibu ya kutokuolewa, hiyo aibu ya kutokosa mafanikio leo ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta hiyo aibu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninafungulia baraka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini na kati pia. Baraka, baraka za fedha, baraka za afya, baraka za uzima, baraka za kibali, baraka za mafanikio. Ninatamka baraka kwenye maisha yako kokote unaponisikia, pokea baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, baraka za rohoni na baraka za mwilini, kuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuwa juu, pokea kuwa kichwa, pokea kutajirika, pokea heshima, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea mema, pokea baraka, pokea mazuri, pokea na kutabiria. Mwezi wa tano ni mwezi wako, ni mwezi wako, ni mwezi wako, mwezi wa kusaidiwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wa Mungu, kama mwezi wa tano ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliondoa Israeli aibu kwa mkono wa Daudi, kwa jina la Yesu Kristo. Nami leo ninakuondolea aibu, pokea heshima kwa jina la Yesu Kristo, pokea heshima kwenye kazi ya mikono yako, pokea heshima kwenye huduma yako, pokea heshima kwenye kazi zako.